Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yangu Samata Kawambwa TV popote pale ulipo, kwa mara nyingine tena Mwenyezi Mungu anatukutanisha leo katika darasa zetu hizi. Ama leo nakuja na kali ifuatayo. Bwana, miti ifuatayo usipande kamwe, usipande karibu na nyumba yako. Miti hii usipande karibu na nyumba yako, ni hatari ndugu yangu. Kuna baadhi ya miti ni kwamba ukiipanda katika maeneo ya nyumbani kwako ama karibu na nyumba yako, basi nyumba hiyo itakumbwa na mashakiri mbalimbali, itakumbwa na vituko mbalimbali. Si kwamba miti ile ile peke yake ndio inafanya mambo hayo, bali miti hii ni kutokana kwamba ina madini maalum ambayo madini hayo ama ina vitu ambavyo vinapendwa sana na aina fulani ya majini ama mashetani. Kwa hiyo unakuta miti hiyo inapokaliwa na majini hao, iwapo utaupanda mti huo karibu na maeneo ya nyumbani kwako ama uwanjani kwako, basi utakumbana na vituko vingi vinavyohusiana na aina ya shetani anayehusika na mti huo. Unaijua ni miti gani hiyo? Samata Dua Center, Samata Kawambwa TV, tunakufunulia mambo ambayo uliokuwa huyajui. Ama mti nambari moja ni mti unaoitwa mti wa uzazi wa mpango, ama wengine wanapenda kuita mti chonganishi. Bwana, mti huu upoje? Mti huu ni ule ambao una kawaida unaota matawi, unachanua matawi kisha unaacha space, unachanua tena, unaacha space, unachanua tena matawi. Mti huu ni hatari. Mti huu iwapo nyumba yoyote itapandwa mti huu, moja katika madhira ambayo nyumba hiyo itakumbana nayo ni magomvi yasiyokwisha, migogoro isiyokwisha, ima baina ya wanandoa ama hata ndugu. Mara nyingine wanaweza kushikiana hata silaha, ni kwa sababu ya aina ya jini ambaye anakaa katika mti huu. Mti huu mizizi yake inapoingia ikasafiri mpaka chini kwa chini ikaingia katika nyumba hiyo, basi nyumba hiyo itakuwa haishiwi vituko hivyo. Jini huyo ataingia katika nyumba hiyo na watu watakuwa hawakai kwa amani katika nyumba hiyo. Na pia kadhalika, unajua ni kwa nini wanauita mara nyingine mti wa uzazi wa mpango? Ni kwa sababu mti huu unakaliwa na moja ya aina ya majini wanaitwa majini mahaba. Ndugu yangu, usipande mti huu karibu na nyumba yako, bila shaka utaepuka mengi sana kwa hilo. Lakini kuna mti mwingine unaitwa mwarobaini. Mwarobaini una mambo makubwa mawili. La kwanza ni kwamba mwarobaini huwa una kawaida mizizi yake huwa inasafiri mbali sana, inaweza kutembea hata mita 15, 20 hadi 30 hata 40 mara nyingine. Kwa hiyo inapokaa karibu na nyumba yako mti wa mwarobaini, basi nyumba hiyo mizizi yake inaweza ikaathiri kuta za nyumba hiyo zikapata crack, yani zikapata nyufa. Lakini balaa la pili la mti wa mwarobaini ni kwamba unakaliwa na moja ya majini wanaoitwa twayara. Majini hao ni mapepe wanaruka. Nyumba hiyo ambayo ina mti huu, watoto zake utakuta wanakumbana na vituko vya ajabu. Mtoto anakuwa mtukutu, mtoto anakuwa haisikii, mtoto anakuwa mzurulaji. Yaani ukimwambia kitu kwamba ukimkataza basi kama umwambia afanye. Mti huu wa mwarobaini unahusika sana na hivi vitu. Epuka sana kupanda karibu na nyumba yako. Lakini ndugu yangu, je, unafahamu kuna baadhi ya majumba unaona leo anazikwa mtu huyu, kesho anakufa huyu, kesho kutwa kufa huyu, hajakaa miezi kadhaa anakufa huyu. Bwana, kuna mti mmoja hatari sana. Huo mti una uwezo wa kuua ndani ya siku 3. Huo mti ni hatari. Unajua ni mti gani? Fuatilia darasa zangu je nikuzindue katika jambo hili. Samata Kawambwa TV tunakuzindua katika yale ambayo ulikuwa pengine huyajui. Asante sana.